A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa mama yetu, kiongozi wetu, mkuu wetu wa wilaya hii ya Nyamagana, Mama Amina Makilagi, viongozi wa serikali kwa nafasi mbalimbali, kamati ya amani ya viongozi wa dini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kina baba na kina mama, sote tuliohudhuria hapa kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kweli nisiwe na maneno mengi kwa sababu tumo katika siku za mwisho kukamilisha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani na tumo ndani ya kumi la mwisho. Kwa tuna wajibu tu wa kumshukuru Mola kutuwezesha na kutujalia kuhudhuria katika hafla hii tukufu. Lakini naomba kwa unyenyekevu mkubwa nimshukuru Mama Amina kwa namna ambavyo yeye, kama tulivyoona kwenye mialiko yetu, na mkurugenzi wa jiji, mstahiki meya, kwa ujumla serikali kuu na serikali za mitaa kwa ujumla wao wametuandalia iftari nzuri sana. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi wao na wasaidizi wao. Na leo Mama Amina ametufundisha, umeona hata ukaaji wetu umekuwa wa stara sana. Bila shaka najua mstahiki meya ni mtoto wa mjini, ni Mswahili, anajua kina baba na kina mama kwenye Uislamu wanakaa vipi, na huyu ni mtoto wa umumu katikati wa waritha Suleimana Daud. Meya Sima si anatokana kwenye mbavu na nyama za uongozi bwana, kwa anayajua haya. Ukichanganya na Mama Amina ukamweka Sekieti, hii imekuwa futari ya aina yake. Tumepata hifadhi nzuri na stara. Naomba niwapongeze sana. Lakini pili, nimpongeze mkuu wa wilaya na jiji kwa maana ya meya na mkurugenzi kwa kutambua na kufuata utaratibu. Pamoja na kuwapongeza na wale wote walioandaa iftari ambayo tumezisimamia. Na ni vizuri leo nikatoa somo hivi watu wakaelewa. Mama Amina alipokuwa anaandaa iftari hii alikuja BAKWATA, tuliwasiliana, akatutaka utaratibu na akakubali kwamba tumpe tarehe. Naomba niseme BAKWATA kirefu chake ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa lugha nyepesi, BAKWATA ndio Supreme Council ya Waislamu nchini, ndio mwavuli. Na hapa leo ni vizuri watu wafahamu, BAKWATA haianzishwi, haikuanza kwa watu kukaa kikundi cha wanachama wanasema wanaanzisha. BAKWATA imeanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68.
BAKWATA inaanzishwa kwa takwa la kisheria GN. Sasa kanaweza katokea taasisi hivi kakasema mimi niko sawa na BAKWATA. Sisi tunamtazama tu, unacheka tu. Kwani kuwa BAKWATA imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani na kataasisi kao kimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ndio mnakuwa sawa? Chama cha Mapinduzi kimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini ndio itakuwa sawa na chama kingine? Chama hichi chama dola. Najua Chadema wapo hapa, nani wapo, lakini ndio chama chenye kushika nchi kwa sasa. Sawa, utakuwaje sawa? Haya, mtoto wako akipata cheti cha kuzaliwa anakitoa wapi? Sirita. Na nyie wote, sisi wote hapa vyeti vyetu tunatoa wapi? Kwa hiyo ndio tuko sawa? Yaani mtoto ana cheti cha Rita, baba ana cheti cha Rita, tuko sawa? Uwepo wa BAKWATA, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wazee kipindi hicho. Bali kuna tunataka tuweke vizuri historia. Kuna watu wanasema oh, BAKWATA imeanzishwa na Wakristo, BAKWATA imeanzishwa na serikali. Uongo. Kwani kitu kikianzishwa kwenye utawala wa mtu ambaye sio Muislamu ndio kinakuwa sio cha Waislamu? BAKWATA imeanzishwa 68, rais wa nchi hii akiwa nani? Mwalimu Nyerere. Lakini walioanzisha ni mashehe tena amilin. Mmoja alianzisha BAKWATA baba yake na yule pale Hamza, simama Hamza, babu yake. Baba yake, babako mkubwa eh? Kule wapi Iringa? Wanakaa mashehe kina Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, huyu ni Mkristo. Kina Sheikh Alfani Kiumbe, Mkristo. Kina Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Mkristo. Sheikh Abdallah Chaurembo, Mkristo. Wanakaa katika hoja ya nani awe mufti. Sheikh Amini Abdallah, Mwanza inaandika historia. Sheikh Amini Abdallah ndio anasimama anasema mufti wa kwanza wa Tanzania anatufaa huyu Hemedi. Ndipo anapewa Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi, anakuwa mufti wa kwanza wa Tanzania. Walioanzisha BAKWATA mashehe. Chuo kikuu tulichonacho kule Morogoro. Aliyetupa ni mtu anaitwa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tukikatae chuo kile kwa sababu kimepewa na Mkapa. Serikali inatoa GN kuiondoa East Africa Muslim Welfare Society. Kwa GN inaanzishwa BAKWATA kwa GN, na mali za East Africa Muslim Welfare Society zinaletwa BAKWATA kwa GN. Ndio maana hakuna namna, yani wewe huwezi kuitenganisha BAKWATA na serikali. BAKWATA ni daraja kati ya Waislamu na serikali yao. Ni vizuri watu wakafahamu hivyo. Na dunia nzima iko hivyo, hakuna nchi haina Muslim Council. Nenda Masri iko Majlis al-A'la, nenda Saudia iko, nenda Marekani iko, hakuna nchi. Sasa nampongeza Mama Amina kwa kufuata utaratibu. Mama Amina anajua, kwanza kakaa siku nyingi kwenye serikali, anajua mambo mengi. Msimuone hivi kisha kuwa mtu mkubwa sana huyu, kiongozi wa kitaifa, anajua. Sasa si watu tunakaa kimya tu wakati mwingine, lakini leo nimeamua kusema, nimevunja ukimya. Mtu asidharau, BAKWATA ni chombo kikubwa sana. Alafu hakuna taasisi Tanzania kanaifikia BAKWATA. Mtu akiwa na taasisi yake kako mikoa miwili mitatu, kana watu 7 6, haisi moja, daladala mbili. BAKWATA nchi nzima. Network ya BAKWATA tunashindwa na CCM labda. Network ya BAKWATA hakuna hata taasisi ya dini inatufikia. Hakuna. TEC, CCT, CPCT. Na hii nawaambieni kwa ushahidi. TEC kuna maeneo wapo katika mkoa wameshamiri, kuna maeneo hawapo. CCT kuna maeneo wapo katika nchi, kuna maeneo hawapo, wako kiasi, wako Sabato, kuna maeneo wako CDA. Sisi BAKWATA nchi nzima, kuanzia msikiti, kata, wilaya, mkoa. Sasa mtu anasema sema uongo tu. Mimi kama kiongozi wa BAKWATA siwezi kufanya mambo yoyote kuikabili serikali yangu, siwezi. Mimi nina nafasi ya kuongea na mkuu wa mkoa, naweza kumuita nikamwambia. Mimi nina nafasi ya kuongea na waziri, mimi nina nafasi ya kuongea na rais. Mimi shekhe wa mkoa, afu najitambua shekhe.
Sasa nasema haya kwa maana ya kughasil mukh, naosha bongo. Watu wajue BAKWATA ni chombo. Huko nyuma kama BAKWATA tulikuwa tumelalala hivi, shehe wa mkoa anapanda daladala, mara shehe wa mkoa mnapishana naye kwenye nani, mara shehe kashika ndala. Sio mimi. Mimi na uwezo wa kumuita hapa mkuu mwenyekiti wa chama wilaya, njoo hapa, tafuta gari mimi nipande. Muita mama Kilagi, niletee gari. Mimi ni kiongozi wa Waislamu mkoa wa Mwanza. Na ukisoma katiba ya BAKWATA inakwambia pale mwanzo, sisi Waislamu wa Tanzania. Haisemi sisi wanachama wa Jukusuta. Kuna tofauti, sisi wanachama wa taasisi fulani. Sisi Waislamu wa Tanzania. Ndio katiba ya BAKWATA inaanza hivyo. Na kwa kuwa katiba hiyo imesajiliwa wizarani pale, Wizara ya Mambo ya Ndani, maana yake ni document ya serikali. Na kwa katiba ya BAKWATA imeandikwa kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania hadhi yake ndio lenye kusimamia haki na kuwasemea Waislamu Tanzania. Kwa hadhi hiyo hakiwezi kusajiliwa tena, muulizeni rasi yule, hakiwezi kusajiliwa tena chombo chenye hadhi na mamlaka katika nchi kwa upande wa Waislamu kama BAKWATA. Narekebisha makele mambo ya wazee wa zamani. Wazee wetu walikuwa wacha Mungu sana, kila Sheikh Fereji hawasemi maskini, mnamtia kidole machoni aseme mimi sikubali. Mimi mtu akitaka kuichezea BAKWATA hatuelewani kabisa. Kwa mama hongera sana, sio hata yuko wapi. Hongera sana. Hongera mama. Na wengine tufuate utaratibu huu. Mwenyekiti pale aliandaa iftari juzi, kafuata utaratibu. Mziga chuma anafuata utaratibu. Lengo letu ni kuona pia dini yetu inaheshimiwa. Na tunajitahidi kujenga misingi ya kuiheshimisha dini. Asitokee mtu akasema tu hivi hivi, BAKWATA tumejipanga Sheikh. Alafu BAKWATA ndani ya miaka 4 hii 2018 tumeingia sisi pale kina Sheikh Twaha hawa, kina Mzee Rajabu, kina Bakarani, kina nani, kina Hamza, kina Sheikh Mahuba, kina tumeingia pale kina Sheikh Aman ndani huyu Kibonge. Tumefanya mabadiliko makubwa na nyote ni mashahidi. Kwa asiyejua ndio atasema.